Kiranja wa wengi katika bunge la kitaifa Silvanus Osoro sasa anadai kuwa tume ya haki na maadili ya EACC inatumika na kigogo mmoja wa kisiasa kumpiga vita. Madai yake Osoro yanajiri siku chache baada ya tume ya EACC kumtaka afike mbele yao kujibu madai kuwa alivunja kanuni za maadili za wafanyakazi wa umma katika matamshi yake kule Bomet mnamo tarehe 29 mwezi wa Oktoba. Sydney Chazima ana maelezo zaidi.
Mko wachache, mimi napanganga laini hapo, watu wanakula 200 200 wakienda.
Huu ulikuwa usemi tata wa mbunge wa Mugirango Kusini Silvanus Osoro katika mkutano wa kisiasa katika kaunti ya Bomet mwezi uliopita.
Na mimi ndio chief whip kule bungeni. Hawa watu wote, hawa wabunge wote mimi ndio nawasimamia. Na wakitaka hata kuenda ng'ambo lazima wakuje kidogo kwa ofisi yangu, wananiachia yangu ndio wanaenda. Hapa juu tushike chini.
Usemi huu uliyavutia masikio ya Wakenya wengi, ikiwemo tume ya EACC ambayo sasa inamtaka afike mbele yao kueleza ni kipi alimaanisha. Kulingana na EACC, matamshi haya yanaashiria utepetevu katika maadili ya wafanyikazi wa umma.
Waambie Kipkemoi.
Lakini katika jibu lake, Osoro amekana haya yote akidai kuwa ni uvumi. Kupitia mawakili wake, mbunge huyu anasema kuwa bado hajapokea barua hii na kwamba ameshangazwa na hatua ya EACC kutumia vyombo vya habari kumjuza kuhusu swala hili. Mbunge huyu wa Mugirango Kusini anaendelea kudai kuwa kulingana na habari alizopata, kuna kigogo wa kisiasa anayempangia njama na kutumia maafisa kadhaa wa EACC kumkandamiza kisiasa. Hata hivyo, Osoro anadai kuwa yeye ni msafi kama pamba na wala hajawahi kujihusisha wala kutamka lolote ambalo linakiuka kanuni za maadili ya maafisa wa umma. Licha ya kujitetea kwake, itakumbukwa kuwa hii si mara ya kwanza kwa Osoro kujipata mashakani kuhusu matamshi yake. Miezi kadhaa iliyopita, Osoro alinukuliwa akidai kuwa sheria ya fedha ilipitishwa kwa njia za kifisadi.
Bunga aringa koroga nkarigia omosuri kagenda ngakoroga my friend bari bande barenge gose naki bakoba abande nkabatoma ng'umbu bari bamoinari chinamba chiane chigatira ababo isiko abande bagekora ng'a nyagitari bare baire kende mosuri lakini ebi nebinto biaito iga.
Ati nilisema ati wabunge wa opposition, na nilisema kwa Kikisii ati nilinunua wabunge wa opposition, serikali ilinunua wabunge wa opposition wakapigia finance bill. Mimi niliongea kwa Kikisii, nyinyi mlisikia wapi? Haya, na ile kitu nilisema ni kawaida. Nilisema ya kwamba wabunge tulikuwa na wao kule bungeni tukakunywa soup kwa Kikisii. Baada ya kukunywa soup, tangu siku gani jina soup iligeuka ikakuwa pesa? Mimi ni soup.
Osoro ambaye kwa sasa yu nchini Zambia kwa shughuli za kikazi, atarejea nchini wiki ijayo, huku tume ya EACC ikimtarajia siku ya Jumatatu tarehe 6 Novemba. Sydney Chazima, NTV.